Mtazamaji wa Triple Media, karibu tena kwenye kipindi kipya ambacho kitaruka hapa Triple Media kinachofahamika kwa jina la Goal Kick. Kipindi hiki bwana kiko mahususi kwa ajili ya kukujuza habari zote ambazo zinahusiana na michezo barani Ulaya, barani Afrika, zote utazipata hapa hapa kwenye kipindi cha Goal Kick. Nayekuongozea jarida hili si mwingine ni mimi Mish Baby, unaweza kaniita kipa machachali. Sijawahi kufungwa tangu nianze soka barani Afrika. Na bwana, kuelekea mechi ya kesho kati ya watani wa jadi Simba dhidi ya Yanga, watu wametoa tambo nyingi sana na wamesema maneno mengi sana, lakini Goal Kick ipo hapa kwa ajili ya kukujuza zile rekodi za hawa watani wa jadi. Hapo unaweza kujua ni nani anaweza kesho akaondoka na ushindi, japokuwa mchezo unatazamwa uwanjani dakika 90. Na ikiwa imesalia siku moja tu, sasa wacha nikupe hizo rekodi ili upate kujua na majibu utajaza hapo mwenyewe kwa kutoa komenti yako hapo chini. Lakini mchongo huu bwana unasimamiwa na Tipa Poda pamoja na Selenbai. Selenbai hao wanahusika na kuuza na kununua bidhaa zote ambazo ziko used. Fanya kwa cheki kupitia nambari ya simu ambayo mwisho 98, unaweza ukafanya mambo yakawa poa poa, ukaweza kujipatia bidhaa yako na nyumba yako ikadamshe. Lakini Tipa Poda wako kwa ajili ya kumbusti mwanaume yule ambaye hamridhishi mke wake. Jifanyie mchakato wa kuchukua bidhaa yako haraka kupitia nambari ya simu mwisho 73, utakuwa umekamilisha mchongo wako. Na nakupa tu hii listi ambayo inaweza kuonyesha nani ni mkali wa soka hapa Tanzania. Juni 7 mwaka 1965 mechi ilichezeka kati ya Yanga na Simba, wakati huo ilikuwa ikiitwa Sunderland, na matokeo yalisomeka kama ifuatavyo. Yanga aliibuka na goli 1, Simba akiibuka na goli 0. Lakini wafungaji wa magoli hayo kwa upande wa Yanga alikuwa ni Mawazo Shomvi, goli ambalo liliingia dakika ya 15. Okay, na Juni 3 mwaka 1966 Yanga aliweza kupachika magoli 3 dhidi ya Sunderland ambayo walifunga magoli 2. Na kwa wafungaji wa magoli kwa timu zote hizi mbili, kwa upande wa Yanga Abdurrahmani Lukongo dakika ya 54 aliweza kuwainua mashabiki wa Yanga, lakini pia Endu Tema Tema dakika 67 aliweza kupachika goli la pili kwa upande wa Yanga. Lakini pia dakika 83 Emmanuel Makaidi aliweza kupachika goli kwa upande wa Yanga na yakawa 3. Lakini tukiangazia kwa upande wa Sunderland, Mustafa Choteka dakika ya 24 aliweza kuwafuta machozi mashabiki wa Sunderland. Lakini pia dakika 86 Haji Leso aliwainua tena mashabiki wa Sunderland. Na tukiangazia tena Novemba 26 mwaka 1966, Sunderland aliikalisha Yanga kwa goli 1 kupitia mfungaji wao Mustafa Choteka dakika ya 44. Tunaendelea bwana na rekodi hizi. Mechi Machi 30 mwaka 1968, dakika ya 28 Kitwana Manara aliyepatia Yanga ushindi wa goli 1 na Simba aliibuka na 0 katika mechi hiyo. Lakini pia Juni 1 mwaka 1968 Yanga dhidi ya Sunderland. Sunderland alipokea kichapo cha magoli 5, wenyewe wanakuambia mkono kwa 0 kutoka kwa Yanga. Hizi ndio rekodi zinaendelea kusomeka hivyo. Na wafungaji wa mabao kwa upande wa Yanga alikuwa ni Maulidi Dilunga dakika 18 kupitia mkwaju wa penalty. Lakini dakika ya 43 Dilunga alipachika goli la pili na goli la tatu lilifungwa na Saleh Zimbwe dakika 54 Kitwana Manara. Lakini pia dakika ya 86 goli la 4 na goli la 5 lilifungwa na Zimbwe dakika ya 89. Tukiangazia tena Machi 3 mwaka 1969, Yanga ilipewa pointi za che na ushindi kwa mabao 2-0 baada ya Sunderland kugoma kuingia uwanjani. Je, mnakumbuka hizi rekodi? Drop comment yako hapo chini kuhusiana na hizi rekodi. Je, kati ya kesho Simba na Yanga nani anaweza akavunja rekodi pamoja na kuijenga tena rekodi? Lakini pia tukiangazia Juni 4 mwaka 1972, watani hawa wa jadi walitoka sare kwa goli 1, wafungaji wakiwa ni Kitwana Manara dakika 19 aliweza kupachika goli kwa upande wa Yanga. Lakini pia kwa upande wa Sunderland Willy Waijibe dakika 11 aliweza kurudisha goli kwa upande wa Sunderland na mzani ukawa umebalance. Juni 18 mwaka 1972 Simba walikabwa koo dhidi ya Yanga kwa goli 1 na mfungaji bwana akiwa Leonard Chitete aliweza kupachika goli kwa upande wa Yanga. Tukiangazia tena Juni 23 mwaka 1973 Simba walikalisha Yanga bao 1-0, wafungaji akiwa ni Haidari Abedi Muchacho dakika ya 68. Mwaka 1974 Agosti 10 Yanga alishinda goli 2 huku Simba akiibuka na goli moja. Na wafungaji kwa upande zote mbili alikuwa Gibson Sembuli dakika 87, huyu ni mchezaji kutokea Yanga, lakini pia Sande Manala dakika 97 aliweza kufunga tena goli la pili. Lakini tukija kwa upande wa Simba, Adam Sabu dakika 16 aliweza kufuta machozi klabu yake kwa kushinda goli moja. Lakini pia mechi hizi za kihistoria bwana zilichezwa uwanja wa Nyamagana mjini Mwanza. Mechi hizi bwana za kihistoria zilichezwa uwanja wa Nyamagana mjini Mwanza na Julai 19 mwaka 1977 rekodi Simba aliweza kuivunja kwa upande wa Yanga ni pale ambapo Simba waliweza kuibuka na magoli 6 na Yanga akitoka na 0. Wenyewe wanakwambia yai hajapata kitu, alitoka akiwa amedebweda. Oktoba 7 mwaka 1979 Yanga dhidi ya Simba, Simba aliweza kuibuka na magoli 3 huku Yanga akiibuka na goli 1. Wafungaji kwa upande wa Yanga ni Nico Njohole dakika ya 3 aliweza kupachika goli, lakini Mohamed Bakari dakika 38 alifunga goli la pili, lakini Abasi Dilunga dakika 72 aliweza kufunga magoli 3 kwenye timu yake ya Simba. Lakini kwa upande wa Yanga, Rashidi Hanzuruni dakika ya 4 aliweza kupachika goli 1 kwa upande wa timu yake ya Yanga. Tukiendelea kuangazia tena rekodi hizi, Oktoba 4 mwaka 1980 Simba dhidi ya Yanga, Simba aliibuka na magoli 3, Yanga akitoka na 0. Wafungaji kwa upande wa Simba alikuwa Abdalla Mwinyi Mkuu dakika 29, lakini pia dakika 82 Zuweni Ali aliibuka na goli la pili, lakini dakika 83 goli la tatu lilipachikwa na Nico Njohole. Septemba 5 mwaka 1981, tukiwa tunaendelea na rekodi hizi za hawa watani wa jadi, Simba dhidi ya Yanga, Yanga aliweza kumkalisha Simba kwa goli 1-0. Na mfungaji wa bao hilo alikuwa ni Juma Hassan Mkambi dakika ya 42 aliweza kuzama nyavuni kwa Simba na kuipatia timu yake ya Yanga goli 1. Mwaka 1982 Aprili 29 Yanga dhidi ya Simba, Yanga pia aliibuka na goli 1, Simba akiwa na 0. Mfungaji wa bao hilo alikuwa ni Rashidi Hanzuruni dakika ya pili aliweza kufunga goli tu dakika hizi za mwanzoni kabisa za mchezo. Pia Septemba 18 mwaka 1982 Yanga aliikalisha Simba kwa magoli 3 huku Simba akitoka na 0. Wafungaji akiwa Omar Hussein, Makombi Juma. Lakini pia tukiendelea na rekodi hizi, mwaka 1983 bwana, Februari 10 Yanga dhidi ya Simba, hawa watu walishindwa kutambiana mbele yao wote wakiwa wametoka na 0. Lakini pia Aprili 16 mwaka 1983 Yanga dhidi ya Simba, Yanga alitoka na magoli 3, Simba akiibuka na goli 1. Wafungaji kwa upande wa Yanga ambao waliingia nyavuni kwa Simba dakika ya 21, Charles Mkwasa aliweza kuipatia Yanga goli la mapema kabisa. Lakini pia dakika ya 38 Makumbi Juma alipachika goli la pili kwa upande wa Yanga na goli la tatu liliingia dakika 84 kupitia mchezaji wao Omar Hussein. Lakini kwa upande wa Simba Kiwelo Musa dakika 14 aliwainua mashabiki wa Simba. Septemba 10 mwaka 1983 Yanga dhidi ya Simba, Yanga aliibuka na magoli 2, Simba akiibuka na 0. Wafungaji ni Lila Shomari alijifunga dakika 82. Septemba 10 mwaka 1983 Yanga dhidi ya Simba, Yanga aliibuka na goli 2 huku Simba akitoka na 0. Wafungaji ni Lila Shomari alijifunga dakika 82, lakini Ahmed Amasha dakika 89 aliweza kupachika goli la pili. Mwaka 1983 Septemba 25 Yanga dhidi ya Simba, hawa watu bwana walitoka sare ya goli 1-1. Tukiendelea na rekodi hizi bwana, Machi 10 mwaka 1984 Yanga dhidi ya Simba wote walitoka sare ya goli 1-1, wafungaji akiwa kwa upande wa Yanga Omar Shomari dakika 72, lakini kwa upande wa Simba goli lilipita kupitia mchezaji wake Idi Pazi kwa penalti dakika ya 20. Mwaka 1984 Juni 14 Simba dhidi ya Yanga wote walitoka sare ya goli 1. Wafungaji kwa upande wa timu zote mbili, kwa Yanga alikuwa Abedi Mziba dakika 39, lakini dakika 17 za moyoni Mogela alipachika goli la pili la kwanza kwa upande wa Simba. Mwaka 1985 Mei 19 Yanga dhidi ya Simba walitoka sare ya goli 1-1. Wafungaji wakiwa kwa upande wa Yanga ni Omar Hussein dakika ya 6, lakini kwa upande wa Simba Mohamed Bob Chopa dakika ya 30. Agosti 10 mwaka 1985 Yanga dhidi ya Simba, Simba waligomea mechi uwanja wa Taifa Uhuru Dar es Salaam ikapewa ushindi wa mabao 2.
Kwa hiyo bwana Yanga aliweza kujipatia magoli mawili kupitia kwa Simba kugoma kuingia uwanjani. Lakini pia tukiendelea na rekodi hizi, Machi 15 mwaka 1986 timu hizi zote mbili zilitoka sare ya goli 1-1. Wafungaji kwa upande wa Yanga alikuwa ni Abedi Mziba dakika ya 44, lakini kwa upande wa Simba John Hassan Douglas dakika ya 20 aliweza kupachika goli kwa upande wa Simba. Agasti 23 mwaka 1986 Yanga dhidi ya Simba, Simba aliibuka na magoli mawili, Yanga akitoka na goli moja. Wafungaji kwa upande wa Yanga alikuwa ni Omar Hussein dakika ya 5, lakini pia kwa upande wa Yanga dakika ya 9 Edward Chumila alipachika goli la pili, lakini pia dakika 51 Malota Soma alichungulia nyavu za Yanga. Juni 17 mwaka 1987 Yanga dhidi ya Simba, Yanga aliibuka na goli moja huku Simba akiwa na sifuri. Mfungaji wa bao hilo ni Edgar Fongo Mwafongo dakika 36. Mwaka 1987 Agosti 15 Yanga na Simba, Yanga aliibuka na goli moja huku Simba akiibuka na sifuri, wenyewe wanakuambia hajapata kitu. Mfungaji wa goli hilo alikuwa ni Abedi Mziba dakika 14, aliwainua mashabiki kwa upande wa Yanga. Mwaka 1988 Aprili 30 Yanga dhidi Simba, Yanga aliibuka na goli moja, lakini na Simba naye alitoka kwa goli moja, wote walishindwa kutambiana. Lakini wafungaji wa mabao hayo kwa pande zote mbili, kwa upande wa Yanga alikuwa ni Justini Mtekere dakika 28, lakini pia kwa upande wa Simba Edward Chumila dakika 25 aliweza kuisawazishia timu yake ya Simba. Tukiendelea na rekodi hizi, Julai 23 mwaka 1988 Simba dhidi ya Yanga. Simba aliibuka na goli mbili na Yanga akiibuka na goli moja. Wafungaji kwa upande wa Simba alikuwa ni Edward Chumila dakika 21, lakini kwa upande wa Yanga ni dakika ya 36 mzani uliweza kubalance, lakini pia Simba waliweza kupindua dawati na John Makelele dakika 58 aliweza kuipatia ushindi klabu yake ya Simba na kuibuka na magoli mawili. Na 8 mwaka 1989 Yanga dhidi ya Simba, Yanga aliibuka na magoli mawili huku Simba akiibuka na goli moja. Mfungaji kwa upande wa Simba alikuwa ni Malota Soma dakika 30, lakini kwa upande wa Yanga ni Isa Athmani dakika ya 4 la dakika 85 Abedi Mziba aliweza kuipatia ushindi klabu yake ya Yanga kwa kuibuka na magoli mawili dhidi ya moja. Mei 21 mwaka 1989 Yanga dhidi ya Simba, watu walitoka bila bila, yani namaanisha bila kufungana. Lakini pia mwaka 1990 Mei 26 Simba aliweza kuibuka na goli moja huku Yanga akiwa amedorora kwa kutoka na sifuri, yani namaanisha hakupata kitu. Mfungaji kwa upande wa Yanga alikuwa ni Mavumbi Omari dakika ya 6 aliweza kuwainua mashabiki wake wa klabu ya Simba. Lakini tukiendelea na rekodi hizi, Oktoba 28 mwaka 1990 20 Yanga dhidi ya Simba pale watoto wa Msimbazi, Yanga aliibuka na goli 3 huku wana wa Msimbazi wakiibuka na goli moja. Wafungaji kwa upande wa Yanga ni Makumbi Juma dakika 33, lakini pia Thomas Kipese dakika 82 aliweza kupachika goli, lakini pia Sanifu Lazaro dakika 89 bwana, zikiwa zinaenda kwenye Magharibi ya roho wenyewe wanakwambia aliweza kupachika goli la tatu kwa upande wa klabu yake ya Yanga. Mei 18 mwaka 1991 Yanga dhidi ya Simba, Yanga aliibuka na goli moja huku Simba akitoka na sifuri. Mfungaji wa bao hilo ni Saidi Swedi Skadi dakika ya 7. Tukiendelea na rekodi hizi, Agosti 31 mwaka 1991 Yanga aliibuka na goli moja huku Simba akitoka na sifuri. Mfungaji wa bao hilo alikuwa ni Saidi Swedi Skadi. Lakini pia Oktoba 9 mwaka 1991 Yanga aliibuka na magoli mawili huku Simba akiwa hajapata kitu. Wafungaji wa mabao hayo ni Athmani China dakika ya 3 aliweza kuwainua mashabiki wake, lakini pia dakika ya 54 Abubakar Salum Sure Boy aliweza kuibuka na goli la pili kwa upande wake wa Yanga. Lakini pia Aprili 12 mwaka 1992 Yanga aliibuka na goli moja huku Simba akiwa na sifuri. Mfungaji wa bao hilo ni Kenneth Mkapa dakika ya 10 tu aliweza kupachika hilo bao. 1992 Septemba 26 Simba dhidi ya Yanga, Simba aliibuka na goli mbili huku Yanga akiwa hajapata kitu. Wenyewe wanakwambia yai na maanisha sifuri.
Lakini pia mwaka 1992 Oktoba 27 Simba pia aliweza kuwakalisha Yanga kwa goli moja, mfungaji akiwa ni Damian Morisho Kimti. Lakini pia tukiendelea na rekodi hizi tunaangazia hapa nani ni mkali wa rekodi na nani ataivunja rekodi kwa siku ya kesho Machi 27, 1993. Yanga aliibuka na magoli mawili huku Simba akiwa amezidiwa maji kwa kutoka na goli moja. Wafungaji kwa pande zote mbili, kwa upande wa Yanga ni Saidi Mwamba Kizota dakika ya 47. Lakini pia Edward Chumila dakika 75 aliweza kuifungia klabu yake ya Yanga goli moja. Mwaka 1993 Julai 17 Simba aliweza kumkaba koo Yanga kwa goli moja huku Yanga akiwa na sifuri, yani hajapata kitu. Mfungaji wa bao hilo ni Dua Saidi dakika ya 69 aliweza kuiandikia timu yake ya Simba goli moja. Lakini pia mwaka 1993 timu hizi zote mbili zilishindwa kufuana mbele na wote wakatoka sare ya sifuri. Februari 26 mwaka 1994 Yanga aliibuka na goli mbili huku Simba akiwa amezidiwa maji na kutoka kama alivyoingia uwanjani. Mfungaji wa goli hilo alikuwa ni Mohamed Hussein Machinga na James Tungaraza Bolizozo walipachika magoli hayo kwa upande wa klabu ya Yanga. Julai 2 mwaka 1994 Simba dhidi ya Yanga Simba aliibuka na magoli manne huku Yanga akiibuka na goli moja. Wafungaji kwa upande wa Simba alikuwa ni George Masatu, Asman China, Madaraka Selemani, Dua Saidi kwa upande wa Yanga, lakini pia Konstantini Kimana waliweza kufunga hayo mabao kwa timu zote hizi mbili. Lakini pia Novemba 2 mwaka 1994 Simba aliweza kuibuka na goli moja huku Yanga akiwa amezorota. Mfungaji wa bao hilo ni Madaraka Suleimani dakika 71. Novemba 21 mwaka 1994 Simba aliweza kuibuka na magoli mawili huku Yanga akiibuka na sifuri. Wafungaji ni George Lucas dakika 18, lakini pia bao la pili liliingizwa kimiani na Madaraka Selemani dakika 42. Tukiangazia tena Machi 18 mwaka 1995 timu hizi mbili zote zilitoka na 0-0, yani inamaanisha hakuna mtu yoyote ambaye alipata kitu. Waliingia na wakatoka kama walivyoingia. Oktoba 4 mwaka 1995 Simba aliikaba koo Yanga kwa magoli mawili huku Yanga akiambulia goli moja. Na upande wa Simba Saidi Mwamba Kizota dakika 70 aliweza kuingiza goli la kwanza, lakini pia Mchunga Bakari aliingiza goli la pili dakika 79, na kwa upande wa Yanga Mohamed Hussein Machinga dakika 40 aliweza kuandikia klabu yake ya Yanga goli hilo moja. Mwaka 1996 Februari 25 Yanga dhidi ya Simba, Yanga aliibuka na goli mbili huku Simba akiwa hajapata kitu. Lakini pia Septemba 21 mwaka 1996 timu hizi zote mbili zilishindwa kutambiana na kuingia na kutoka na pointi 0 na kutoka na magoli 0. Oktoba 23 mwaka 1996 Yanga aliibuka na goli moja huku Simba akiwa hajapata kitu. Mohamed Hussein Machinga dakika 46 aliweza kuiandikia Yanga goli hilo moja. Lakini pia tukiendelea Novemba 9 mwaka 1996 Yanga dhidi ya Simba ya Msimbazi wote walitoka sare ya goli 4-4. Lakini pia tukiendelea na rekodi hizi bwana, utaniambia nani ni bingwa wa rekodi na nani kesho atavunja rekodi na nani kesho ataweza kuitengeneza rekodi mpya kwa mwaka 2020. Aprili 26 mwaka 1997 mechi hii bwana ilichezwa uwanja wa Sheikh Amri Abeid mjini Arusha na timu zote mbili zilitoka na sare ya goli 1-1. Wafungaji kwa upande wa Yanga ni Adelfonsi Amlima. Wafungaji kwa upande wa Yanga ni Adelfonsi Amlima dakika 16, lakini pia kwa Simba dakika 56 Abdalla Msamba aliweza kuandika goli la kwanza na yeye kwa upande wa klabu ya Simba. Mwaka 1997 Agosti 31 timu hizi zote mbili zilitoka sare ya pointi 0-0. Tukiendelea na rekodi, mwaka 1997 Oktoba 11 timu zote mbili zilitoka sare ya goli 1-1.
Novemba 8 mwaka 1997 Yanga aliweza kuibuka na goli moja huku Simba akiwa na 0. Mfungaji wa bao hilo ni Sekilojo Chambua, dakika 85 aliweza kuiandikia timu yake ya Yanga goli hilo moja. Lakini pia tukiendelea na rekodi hizi, Februari 21 mwaka 1998 timu hizi zote mbili bwana zilitoka na sare ya goli 1-1. Wafungaji kwa upande wa Yanga ni Akida Makunda dakika 46, lakini pia kwa Simba dakika 88 Athmani Machete aliweza kupachika goli moja kwa upande wa klabu yake ya Simba. Mwaka 1998 Juni 7 timu hizi zote mbili zilitoka na sare ya goli 1-1, lakini wafungaji kwa upande wa Yanga ni Adelfonsi Amlima dakika 28, lakini kwa Simba Abu Juma aliweza kufunga goli la kwanza kupitia mkwaju wa penalty dakika 32. Mwaka 1999 Mei Mosi, Yanga na Simba mechi ambayo waliicheza na Yanga aliibuka na goli 3 huku Simba akiibuka na goli 1. Wafungaji kwa upande wa Yanga ni Idi Moshi dakika 59, Kalimangonga Ongala dakika 64, Salvatore Edward dakika 70, na kwa upande wa Simba Juma Ameri dakika 12 aliweza kupachika goli kwa upande wa Simba. Agosti 29 Simba aliibuka na pointi 0 huku Yanga akiibuka kidedea kwa ushindi wa magoli 2, na wafungaji kwa upande wa Yanga ni Bakari Malima dakika ya 49 na Mohamed Hussein Machinga dakika 7 na Mohamed Hussein Machinga dakika 71 aliweza kupachika goli la pili, huku Juni 25 mwaka 2000 Yanga dhidi ya Simba, Simba aliweza kuikaba koo Yanga kwa magoli 2 huku Yanga akitoka na goli 1. Wafungaji wa magoli hayo kwa upande wa Simba ni Steven Mapunda dakika 59, lakini pia kwa Yanga ni Idi Moshi dakika ya 4 aliweza kuisababishia timu yake na kutoka na goli 1. Agosti 5 mwaka 2000 Yanga alitoka na magoli 2 huku Simba akiwa hajapata kitu. Mfungaji wa goli hilo ni Idi Moshi dakika 37. Lakini pia Agosti 5 mwaka 2000 Yanga aliibuka na magoli 2 huku Simba akiwa hajapata kitu, aliingia na akatoka kama alivyoingia. Tukiendelea na rekodi hizi, mwaka 2001 Septemba 1 Simba aliibuka na goli 1 huku Yanga akiwa amezorota uwanjani. Mfungaji kwa bao hilo alikuwa ni Joseph Kaniki dakika ya 76. Lakini pia tunaendeleza rekodi hizi na utaniambia nani ni bingwa wa rekodi za mechi hizi za dabu. Septemba 30 mwaka 2001 Yanga aliibuka na goli 1 huku Simba naye akiibuka na goli 1. Wafungaji kwa pande zote mbili, kwa upande wa Simba ni Joseph Kaniki dakika 65 aliweza kupachika goli, lakini pia dakika 86 Sekilojo Chambua aliipachikia goli lake la kwanza klabu yake ya Yanga. Mwaka 2000 Agosti 18 Simba na Yanga wote walitoka sare ya goli 1-1. Lakini pia 2002 Novemba 10 timu hizi zote zilitoka zikiwa na goli 0-0, yani hawajapata kitu. Lakini Septemba 28 2003 Simba aliibuka na goli 2 huku Yanga nayo bao wake ukisoma na goli 2. Wafungaji wa magoli kwa pande zote mbili, kwa upande wa Simba ni Emmanuel Gabriel dakika 27, lakini kwa upande wa Yanga ni Kudra Omar dakika 42 pamoja na Heri Morisi dakika ya 55. Novemba 2 mwaka 2003 ubao wa timu ya Yanga ulisomeka 0 na ubao wa timu ya Simba ulisomeka ni 0. Mwaka 2004 Agosti 7 Simba aliibuka na goli 2 huku Yanga akitoka uwanjani na goli 1. Lakini tukiendeleza na rekodi hizi, Septemba 18 mwaka 2004 Simba aliibuka na goli 1 huku Yanga akiwa hajapata kitu, na Aprili 17 mwaka 2005 Simba aliibuka na goli 2 huku Yanga akiibuka na goli 1. Lakini pia 2005 Agosti 21 ubao wa Simba ulisomeka 2, lakini ubao wa Yanga ulisomeka 0. Tukiendeleza na rekodi hizi, 2006 Machi 26 ubao wa upande wa Simba ulisomeka 0 na ubao wa upande wa Yanga ulisomeka 0. Na maanisha timu hizi zote mbili zilikuwa hazijapata kitu, hakuna alotoka na pointi 3 wala kuondoka na hata na goli. Mwaka 2006 Oktoba 29 Simba na Yanga, timu hizi zote mbili zilishindwa kufua dafu, kila mmoja alitoka kama alivyoingia, na ubao ulisomeka kwa upande wa Yanga ni 0 na upande wa Simba ulisomeka ni 0. 2007 Julai 8 Simba dhidi ya Yanga, ya timu hizi zote mbili zilitoka sare ya goli 1-1. Lakini tunaendeleza na rekodi hizi, mtazamaji wa Triple Media, Hii ni Goal Kick, utaniambia kwamba ni timu ipi ambayo inaongoza kwa rekodi za kumfunga mwenzake, na je, hapo kesho nani atavunja rekodi na nani ataenda na rekodi ili kumshinda mtani wake. Oktoba 24 mwaka 2007 Simba aliibuka na goli 1 huku Yanga ubao wake ukisomeka 0, na mpaka mpira unakamilika Yanga walikuwa wametoka na goli 0. Oktoba 24 mwaka 2007 Simba aliibuka na goli 1 huku Yanga ubao wake ukisomeka 0. Mwaka 2008 Aprili 27 timu hizi zote mbili zilishindwa kutambiana na kila mtu aliingia na akatoka kama alivyoingia. Lakini Oktoba 26, 2008 Yanga aliibuka na goli 1 huku Simba akiwa amezidiwa na hakupata kitu. Aprili 19 mwaka 2009 Simba dhidi ya Yanga, timu hizi zote mbili zilitoka na sare ya goli 2-2. Oktoba 31 mwaka 2009 Simba alimkaba koo Yanga kwa goli 1 huku Yanga akiwa ametoka kama alivyoingia uwanjani. Aprili 18 mwaka 2010 mpaka dakika 90 zinakamilika, Simba aliibuka na goli 4 huku Yanga akiibuka na goli 3. Lakini 2010 Oktoba 16 Yanga dhidi ya Simba ya pale Msimbazi, Yanga aliweza kuibuka na goli 1 huku Simba akiwa na 0. Machi 5 mwaka 2011 timu hizi zote mbili zilitoka sare na mpaka mpira unakamilika wote walikuwa wameondoka na goli 1-1. Oktoba 29 mwaka 2011 Yanga aliibuka na goli 1 huku Simba ubao wake ukisoma ni 0. Mfungaji wa bao kwa upande wa Yanga ni Davis Mwape dakika 75. Lakini Mei 6 mwaka 2012 Simba aliibuka na goli 5 huku Yanga akiibuka na goli 0. Wafungaji kwa upande wa Simba ni Emmanuel Okwi dakika ya pili na dakika 62, lakini Felix Suzu aliweza kufunga goli hilo kwa mkwaju wa penalty dakika ya 56. Juma Kaseja pia kwa mkwaju wa penalty dakika 67, lakini na Patrick Mafisango penalty ya dakika 72, na magoli yaliingia hivyo kwa upande wa Simba. Oktoba 3 mwaka 2013 timu zote mbili zilitoka sare ya goli 1-1, lakini wafungaji kwa timu zote mbili kwa Simba ni Amri Kiemba dakika ya 3, lakini kwa upande wa Yanga ni Saidi Bahanuzi dakika ya 65. Mei 18 mwaka 2013 Yanga aliibuka na goli 2 huku ubao wa Simba ukisomeka ni 0. Wafungaji kwa upande wa Yanga ni Didie Kavumbagu dakika ya 5 na dakika 62 Hamisi Kiiza aliweza kupachika goli la pili kwa upande wa klabu ya Yanga. Oktoba 20 mwaka 2013 Yanga aliibuka na goli 3 huku Simba akitoka na goli 3. Aprili 19 mwaka 2014 timu hizi zote mbili zilitoka sare ya goli 1-1, lakini tukiangazia tena Oktoba 18 mwaka 2014 timu hizi zote mbili zilitoka sare ya bila kufungana. Lakini Machi 8 mwaka 2015 Simba aliweza kuibuka na goli 1 huku Yanga ubao wake ukisomeka ni 0, mfungaji akiwa Emmanuel Okwi dakika ya 52. Septemba 26 mwaka 2015 Yanga aliibuka na goli 2, Simba akitoka na 0. Lakini Hamisi Tambo kwa upande wa Yanga dakika 44 alipachika goli hilo na Malimi Busungu dakika 79 aliweza kupachika goli hilo kwa upande wa Yanga. Nadhani mtazamaji wa Triple Media unawakumbuka hawa wachezaji vizuri wa klabu zote mbili hizi, jinsi walivyoweza kusakata kabumbu kwa miaka hiyo. Tukiendelea kufunua kitabu chetu na kuangalia rekodi, nani ni mbingwa wa rekodi na nani anaongoza kwa rekodi. Februari 20 mwaka 2016 Yanga alipachika goli 2 huku Simba akiwa na 0. Wafungaji ni Donald Ndombo Ngoma dakika 39 aliwainua mashabiki wake wa Yanga, na Hamisi Tambwe, huyu wanamuitaga mzee wa vichwa, dakika 72 aliweza kupachika goli la pili kwa upande wa Yanga. 2016 Oktoba mosi Simba na Yanga walitoka sare ya goli 1-1. Mwaka 2017 Februari 26 Simba aliibuka na goli 2 huku Yanga akiwa ametoka na goli 1. Lakini pia Februari 26 mwaka 2017 Simba alipachika goli 2 huku Yanga akitoka na goli 1. Wafungaji kwa upande wa Simba ni Simon Msuva aliingiza goli hilo kwa mkwaju wa penalty dakika ya 5, lakini kwa upande wa Simba Laudit Mavugo dakika 66 alipachika goli la kwanza na Shiza Ramazani mwana wa Kichuya dakika 81 alipachika goli la pili kwa upande wa klabu ya Simba. Lakini pia tukiendeleza rekodi hizi, tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2018 Simba waliifunga Yanga goli 1-0 kupitia Erasto Nyoni dakika ya 36. Lakini pia Aprili 29 mwaka 2018 Simba walifunga Yanga goli 1 kupitia mchezaji wake Erasto Nyoni, ni goli lililoingia dakika 36. Tukiendelea kuangalia Septemba 30 mwaka 2018 kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Simba na Yanga, timu hizi zote mbili zilitoka na sare ya kuto kufungana. Mtazamaji wa Triple Media, hii ni Goli Kiki, natumai umeweza kusikiliza rekodi pamoja na kuzitazama, na hapo utadrop comment yako, utaniambia je, nani ataikamilisha rekodi hii pamoja na kuivunja mwenyewe? Mimi naitwa Mesh Baby, ni kipa machachari, sijawahi kufungwa tangu nianze kazi yangu ya kudaka barani Afrika.
Pole ya kwanza inakwenda kwa wana Yanga baada ya kukubali bakuli 5 kutoka kwa mnyama, 5-0, 5-0, 5 yai, 5 kwa sahani. Ah, mnyama
Mimi nachojua kile mpira. Eh? Sasa iko siku chura atatoka majini atakuwa barabarani. Nitashangaa mie wewe na wewe alikuwa bondeni kwenye chura na tope nani? Kama si wewe chura ulimwona anakaa juu ya lami? Ulimuona barabarani? Sasa twende bondeni Jangwani pale katika mfereji, katika sehemu moja hivi kuna nyumba fulani kwa juu alafu imejengwa ukuta, tazama kwenye mfereji kwa ukuta vyura. Sasa nani chura? Mimi nasemaje, timu yangu nzuri na itakuwa nzuri zaidi na mwenye husda yake.